Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nipende kukaribisha tena mtazamaji na mfuatiliaji wa mahubiri haya ya Wito wenye Baraka ambayo yanarushwa kutoka hapa mjini Njombe. Naamini kwamba unaendelea kutufuatilia na unaendelea kubarikiwa na vipindi vinavyorushwa kutoka mahali hapa. Mimi ni Makrina Chodota, nipo pamoja na mwenzangu Anthony.
Anthony Miago.
Bila shaka tuna jambo la kuambia watu wa Mungu na jinsi ambavyo utaratibu utakwenda siku ya leo kwa ajili ya kipindi hiki cha leo. Karibu.
Naam, kwa siku ya leo tutaendelea na kipindi na somo letu lile lile la ujumbe wa malaika wa saba sehemu ya tatu. Tunakusihi uendelee kubaki nasi, lakini usisite kututumia maoni, ushauri kupitia namba zetu za simu ambazo ni
0628 55 50 97. Nitarudia tena 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako nasi tutapata kuendelea kusoma hapa, ikiwa ni swali, ikiwa ni maoni, ikiwa ni unataka kufanyiwa maombi, basi bila shaka naamini kwamba umati huu mkubwa utafanya hiyo yote kwa ajili yako.
Naam, kwa sasa hivi tunakwenda kuikaribisha kwaya ya vijana wa shule ya sekondari Gilgal ili watupe wimbo wa kitabu. Ni wimbo gani, Chodota?
Ukingoni mwa Yordani, wimbo nambari 178. Lakini kabla ya wao kusimama, basi mtu wa ombi atakuja ambaye ni Kefa Mshuda. Atatoa ombi siku ya leo. Mara baada ya Kefa Mshuda kuomba, basi kwaya ya vijana itasimama jukwaani kwa ajili ya wimbo huo. Pia kwaya ya kanisa la Gilgal itasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano ambao unasema tunalisikia neno. Bila kupoteza wakati, nadhani tumkaribishe Mr. Kefa Mshuda. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tupate kuomba. Uhimidiwe Mungu wetu ketie mahali pa juu mbinguni. Tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa namna pekee ambavyo umekuwa mwema sana kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa namna pekee ambavyo umetupatia mikutano hii ya Wito wenye Baraka ambayo imekuwa baraka kwa watu wote ulimwenguni. Tunakuja kwako wasaa huu, kipindi hiki kinapoenda kuanza, tunaalika malaika wako wa nuru akaendelee kuwa pamoja nasi. Lakini tunaalika Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mkuu akafundishe watu kuisikia sauti yako kupitia mtumishi wako ambaye atasimama mahali hapa, ili Yesu kupitia neno ambalo litatoka kinywani mwa mtumishi wako siku ya leo, watu wote wakaisikie sauti na wakasogee karibu zaidi na wewe. Tunaikabidhi nchi yetu ya Tanzania, bariki viongozi wote, bariki kanisa lako ulimwenguni, na yote Yesu tunayakabidhi mikononi mwako, maana tumeomba na kuamini kupitia jina lako Yesu Kristo. Amina.
Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msaada kondoo milele hata milele.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kuchukuliwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana sana sana. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisheni wapendwa wote, ndugu zangu, jamaa zangu, rafiki zangu, mahali kote mnapotusikiliza nje ya Tanzania, Tanzania na sehemu mbalimbali, ninawakaribisheni sana na nawakaribisheni sana katika vipindi hivi vya pekee, vipindi ambavyo tunaendelea kujifunza neno la Mungu, neno la kweli, neno lenye kuleta wokovu, likituandaa kumpokea Yesu Bwana wetu. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, somo hili tunaendelea sehemu ya tatu, ujumbe wa malaika wa saba. Ujumbe wa malaika wa saba. Ndugu zangu, nisemalo ndilo hili: Yesu wetu anakuja kutawala. Habari zote ambazo zimetabiriwa zimetimia, tena kwa uhakika. Bahati nzuri, Mungu wetu aliye mwema hawezi kufanya jambo lolote pasipo kutuambia. Hawezi kufanya jambo lolote pasipo kutupa taarifa. Mambo yote ameyaweka bayana kupitia Biblia Takatifu, maandiko matakatifu. Neno la Mungu limefunua yote yatakayotokea baadaye. Na tunaona jinsi gani kama tulivyoona katika kitabu cha Danieli 2, Danieli 7 juu ya falme zitakazotawala dunia. Tunaposema falme zinazotawala dunia ni zile zilizokuwa na mamlaka kwa mataifa ya duniani. Maana yake ziliweza kuwa na utawala na kuhakikisha kwamba nguvu za kijeshi zinatawala katika maeneo mbalimbali ya dunia. Na ndio maana tunaona tawala ambazo zilitabiriwa katika Biblia, tawala kuu nne, Na utawala wa kwanza, utawala wa Babel mwaka 605 kabla Yesu Kristo kutokea. Lakini tunaona utawala unaofuata ni Umedi na Uajemi, ambao na wenyewe ulitawala dunia kwa muda mrefu sana. Unakuja utawala wa Uyunani, Greek Empire, ambao na wenyewe ulitawala. Ukaja utawala wa Roma, utawala wa chuma, ambao na wenyewe ulitawala kwa muda mrefu mpaka mwaka 476. Utawala huu unatawala kuanzia mwaka 168 kabla ya Yesu Kristo mpaka mwaka 476 baada ya Yesu Kristo. Na baada ya utawala huu ukaja kuvunjika, ukazalisha tawala zipatazo 10 katika nchi za Ulaya. Hizo ndio tunasema nchi za Ulaya. Italy, na sehemu nyingine Ujerumani, Uswisi. Hizo tawala tunaziona na zenyewe ziko mpaka leo tumeziona hapo. Sasa baada ya hapo Danieli anasema kupitia sanamu ya mfalme Nebukadreza aliona jiwe lilikuja likapiga sanamu, na ile sanamu ikavunjika vunjika ikawa majivu, na jiwe lile likatawala likaenea dunia nzima. Na tulisoma jiwe hilo ni Yesu Kristo. Haleluya! Kumbe ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo baada ya tawala hizi kushindwa kuleta amani, baada ya tawala hizi kushindwa kuleta amani, zimeshindwa kabisa kuituliza dunia, zimeshindwa kabisa kuponya magonjwa. Magonjwa mengi yanazuka, fujo duniani zinatokea. Tawala hizi zimeshindwa, japo kuwa sheria nyingi nyingi zimetungwa kudhibiti uhalifu, lakini bado uhalifu unatokea. Ni wenyewe mnashuhudia, magereza yapo, polisi wapo, mahakama zipo, lakini bado tunaona uhalifu bado upo duniani. Ni kwa sababu shetani analeta fujo sana katika dunia hii. Ndiye mwanzilishi wa kuvunja sheria, kwa sababu alianza kuvunja sheria toka wapi? Toka mbinguni. Na kwa sababu amevunja sheria toka mbinguni, tabia yake hiyo hiyo ameambukiza kwa wanadamu. Anasukuma mioyo ya wanadamu kuvunja sheria, anasukuma mioyo ya wanadamu kuua, kwa sababu yeye alikuwa muuaji toka mwanzo. Na ndio maana tunaona majambazi, tunaona uwizi, tunaona vita, ugomvi wa kila aina unatokea katika dunia hii. Ni kwa sababu shetani na malaika yake waovu wako katika dunia hii, wanasukuma mioyo na akili za wanadamu ili kufanya fujo katika dunia hii. Japokuwa ndugu zangu wapendwa, serikali mbalimbali zinajaribu kupambana na huyu mwovu, zinajaribu kupambana na kudhibiti uhalifu duniani, lakini bado zinaelemewa. Ndugu zangu wapendwa, sasa anakuja Yesu Mwokozi wetu. Haleluya! Haleluya! Ambaye ataleta amani ya kweli, ambaye ataleta furaha ya kweli, uhuru wa kweli. Haleluya! Uhuru wa kweli, maana yake uhuru wenye kujaa furaha na amani. Mwanadamu ataishi miaka na miaka. Utawala wa Yesu hauna kifo, hauna magonjwa, hauna taraka. Utawala wa Yesu ni utawala ambao utadumu milele na milele. Tunaposema milele, ndugu zangu wapendwa, hebu fikiria unaishi miaka 100, miaka 1000, miaka 10,000, miaka 100,000, miaka milioni, miaka bilioni, miaka na miaka. Mwanadamu ataishi pasipo kifo, pasipo kifo. Ndivyo utawala wa Yesu utakavyokuwa. Tawala zingine zilishindwa kuondoa kifo. Kifo kimeendelea kuwepo.
Majonzi, kilio, vita, tawala zingine zote zimeshindwa kudhibiti. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, maisha sasa ya mwanadamu yamekuwa hayana amani, lakini Yesu Kristo anakuja kurejesha. Ndio maana katika kitabu hiki ambacho tumekisoma, Ufunuo 11 pale mstari wa 15 na kuendelea, Yesu anatawala. Yesu anatawala. Huyu Yesu ndiye anayestahili sasa kuabudiwa, kuheshimiwa, kusujudiwa, kwa sababu amebeba uzima wetu, amebeba maisha yetu. Yesu ndiye atakayeweza kurejesha amani ya kweli na uhuru kwa mwanadamu. Mwanadamu atarejeshewa heshima. Heshima. Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, vita, magonjwa, kifo kimeondoa heshima ya mwanadamu. Fikiria mwanadamu aliye mzuri amepata kansa, jinsi mwili wake unavyoharibika, heshima yake inapotea kwa sababu ya magonjwa. Heshima ya mwanadamu, ndugu zangu wapendwa, ambayo Mungu alimpatia, aliyeumbwa kwa sura ya Mungu, aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, sasa anapukutika, anaharibika, anaharibika, anarudi katika hali ya udongo, anarudi katika hali ya mavumbi. Heshima yake inapotea. Mwanadamu anapokufa, anapokaa katika mochwari, hali yake inabadilika. Akiendelea kuwa katika muda mrefu ananuka, ananuka. Heshima ya mwanadamu inapotea. Sasa Yesu anarejesha heshima kwa mwanadamu. Haleluya! Yesu anakuja kurejesha heshima ya mwanadamu. Kifo kimemdhalilisha mtu. Magonjwa yameharibu heshima ya mwanadamu. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, huyu Yesu tumshangilie. Haleluya! Tumpe sifa kwa sababu anakuja kurejesha heshima yetu. Haleluya! Sisi kama watawala, Yesu kama mtawala mkuu atatupa na sisi kuwa watawala. Tutaishi pamoja na yeye milele na milele. Mwanadamu hatakabiliana na kifo, mwanadamu hatakabiliana na magonjwa, mwanadamu hatakabiliana na talaka tena. Hakuna ugomvi, hakuna vita, hakuna shida ya aina yoyote. Bwana asifiwe sana. Kumbe ndugu zangu wapendwa, utawala wa Yesu ni utawala wenye furaha. Utawala wa Yesu ni utawala wenye shangwe. Utawala wa Yesu ni utawala wenye heshima. Bwana asifiwe. Utawala wa Yesu. Ndugu zangu wapendwa, nawaalika tumpokee Yesu, tumpokee Yesu. Na ndipo maana kuna maneno machache yanayokuja kwenu. Tuungane na malaika mbinguni kupiga tarumbeta. Haleluya! Unajua haya maneno tunapaswa kufanya nini sasa? Tunajua Yesu anakuja na ndiye atakayetawala. Sasa wewe na mimi tunapaswa tufanye nini sasa? Tunapaswa tufanye nini sasa? Moja, tuungane na malaika mbinguni kupiga tarumbeta. Haleluya! Yoeli 2 mstari wa kwanza anasema hivi: pigeni tarumbeta katika Zayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Haleluya! Tupige tarumbeta Bwana, tupige tarumbeta kwamba mfalme wetu anakuja kutawala dunia. Haleluya! Kila aliyemwamini Yesu apige tarumbeta kwamba Yesu anakuja kutawala. Bwana asifiwe. Yesu anakuja kutawala. Kila mtu apige tarumbeta, apige tarumbeta kwa nguvu, Kwamba Yesu anakuja kutawala. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba sasa ni na sisi tufanye darasa moja la kupiga tarumbeta hapa. Simameni, Bwana asifiwe. Simameni, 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 simameni. Na kila mmoja achangamke, kila mmoja achangamke alipo. Hebu furahi, mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako, mtazame, msalimie kwanza, msalimie kwanza, umwambie Yesu anakuja kutawala. Tena kwa nguvu sema Yesu anakuja kutawala. Haleluya, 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 haleluya. Wote tupungiane mkono, Yesu anakuja kutawala. Haleluya. Hebu tuluke luke, tuluke luke, tuluke luke, tuluke luke, tuluke luke. Haleluya. Yesu anakuja kutawala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kila aliyemwamini Yesu, kila aliyemwamini Yesu amwambie rafiki yake, amwambie jirani yake, amwambie ndugu yake, amwambie kila mtu, mfanyakazi mwenzake, anayefanya naye ofisini, mfanyabiashara mwenzake, amwambie Yesu anakuja kutawala. Haleluya! Hapo ndipo tunakuja kupata uhuru wa kweli. Heshima ya mwanadamu inarejeshwa kwa sababu Yesu anakuja kutawala. Sasa kabla Yesu kuja, kwa sababu ni karibu sana, yuko mlangoni. Yuko mlangoni, Yesu anakuja kutawala, yuko mlangoni. Tunapaswa kupiga tarumbeta kuambia watu habari za Yesu huyu mkuu. Haleluya! Habari za Yesu huyu mkuu kwamba anakuja kutawala. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu hiyo nataka niwaambie, kupiga tarumbeta hii ni kupeleka habari njema kwa watu. Ni kupeleka habari njema kwa watu. Tuambie watu kwamba Yesu anakuja. Tuambie Yesu anakuja kutawala, utawala wa kweli, utawala wenye furaha, utawala wa amani, uhuru wa kweli ambao anakuja Yesu kutupatia. Yesu anakuja kurejesha heshima ya mwanadamu. Yesu anakuja kuhakikisha kwamba mwanadamu sasa hatakumbana na magonjwa, hatakumbana na vifo, hatakumbana na matatizo ambayo tunayaona katika siku za leo kama vita, umwagaji wa damu, ujambazi na mauaji ya kila namna. Haya yanakwenda kukomeshwa kwa sababu Yesu anatawala. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Kumbe ndugu zangu, nataka niwaalike wote kila mahala mnapotusikia, peleka habari njema hizi. Peleka habari njema hizi. Usiangalie udini, usiangalie udhehebu, bali kwa sababu umemwamini Yesu, peleka habari hizi kwa watu wote duniani. Haleluya! Ili watu wajue kwamba Yesu anakuja kutawala. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, tunapoishi katika ulimwengu huu tukimgoja Yesu, tuvue na kuziacha tabia za giza, kwa sababu Kristo yuko mlangoni. Yuko mlangoni na amekaribia sasa kuingia ndani, kuingia katika ulimwengu huu, kuingia katika dunia hii, kuweza kutawala. Ni kipindi cha sasa sisi wa Kristo tunaomwamini Yesu, tunayempenda Yesu. Ndugu zangu wapendwa, ni wakati wa kuacha matendo ya giza, kuacha matendo ya giza. Na katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 12 anasema hivi: usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, tuvue matendo ya giza.
Ni kipindi cha kuyaacha mambo yetu ya gizani, mambo yetu ya siri. Tuache. Kama ulikuwa na hilizi, ondoa hilizi zako, zitupilie mbali, choma, kwa sababu Yesu anakuja kutawala na wewe umeandaliwa kumpokea. Kama wewe ulikuwa na tabia mbaya, mwizi, acha wizi sasa, kwa sababu Yesu anakuja kukuchukua uokolewe. Haleluya, haleluya. Kama wewe ulikuwa mbakaji, unavizia mabinti wa watu, unabaka, acha matendo hayo ya giza, achana nayo, kwa sababu Yesu anakuja kukuchukua. Achana na tabia hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, inawezekana wewe hujawa mwaminifu kwa mume wako, una michepuko, hujawa mwaminifu kwa mke wako. Achana na tabia hiyo, kwa sababu Yesu yuko mlangoni kuja kutuchukua. Haleluya! Ni kipindi cha kuzivua tabia zote za giza. Achana na rushwa, kwa sababu ndugu yangu mpendwa, Yesu yu karibu kuja kutuchukua. Achana na tabia chafu, achana na machukizo yote, kwa sababu Yesu yu karibu kutuchukua. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu wapendwa, kila tabia mbaya unayoiona katika maisha yako, basi ni wakati wa kupiga magoti na kumulilia Yesu kwamba Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu hizi, nisamehe makosa yangu haya, na niwe unipe uwezo wa kuyaacha na kuishi maisha ya nuru. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu Yesu yu karibu kuja katika ulimwengu huu. Kumbe lazima tutubu dhambi zetu, ni lazima tumlilie Mungu wetu, lazima tuyavue matendo yetu ya giza na kuachana na tabia zetu chafu chafu. Yesu yuko mlangoni, yeye ndiye atakuja kutawala, na wewe hupaswi kukosa katika utawala wa Yesu. Haleluya! Hupaswi kukosa katika utawala wa Yesu. Unahitajika kabisa, kwa sababu wewe ni wa thamani kwake. Wewe uliumbwa kwa sura yake, wewe uliumbwa kwa mfano wake. Ndio maana Mungu alikuja duniani kuja kutuokoa, na yeye anatutafuta sisi wenye dhambi. Anatutafuta sisi wenye dhambi. Kumbe tunapoonyesha nia ya kuachana na dhambi na maovu na mabaya, tunapomlilia Mungu, Mungu yuko mwema sana, atatusaidia, atatusamehe, atatupa nguvu ya kuacha dhambi na maovu ya jinsi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ndugu zangu wapendwa, kwa sababu Biblia imesema njia ya kwenda uzimani ni nyembamba na wanaoiona ni wachache, basi Biblia inasema ingieni katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 hadi wa 14, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendao uzimani, na waionao ni wachache. Bwana asifiwe sana. Kumbe ndugu zangu, Yesu ameweka bayana kwamba njia ya kwenda uzimani imesonga. Lakini anasema ingieni katika njia hiyo hiyo iliyosonga, iliyo nyembamba, ingieni humo humo. Maana yake ni kwamba tunaalikwa wote kupita katika njia iliyo nyembamba. Tunaalikwa wote kupita katika njia iliyo nyembamba. Unajua kwa nini anasema njia iliyo nyembamba? Adui Shetani anajaribu kuudanganya ulimwengu na kufanya ulimwengu upendeke na kuweka anasa za kila namna, ili wanadamu waweze kuvutwa na kwenda katika hiyo. Lakini Yesu anatuambia tunapomlilia na tunapomuomba, tunaponyenyekea kwake, tutapita katika njia hiyo iliyo nyembamba na tutapata ushindi. Haleluya! Haleluya! Hiyo njia ni nyembamba, lakini kwa uwezo wa Yesu Kristo tutapita. Kwa uwezo wa Yesu Kristo tutayaacha yale yote yanayotusonga ili tusiweze kupita katika njia hiyo. Tunapomlilia Mungu, ninawaalika ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, katika kipindi hiki ndicho kipindi cha maombi, ni kipindi cha kufunga, ni kipindi cha kumlilia Mungu, ni kipindi cha kuomba kwamba wewe una nia ya kupita katika hiyo njia nyembamba. Haleluya! Haleluya! Lakini pia ndugu zangu wapendwa, unajua tunaposema njia ni nyembamba, lakini njia inayokwenda upotovuni ni pana, ni kwa sababu shetani analeta katika akili zetu, katika mawazo yetu mambo ambayo mabaya yaonekane ni mazuri. Mambo yaonekane mabaya ambayo yaonekana mabaya yaonekane mazuri, analeta katika akili zetu. Lakini tunapoomba, tunapomlilia Mungu, ndipo tunapopata ushindi na yale tunayaona kama mavi. Tunaona kama mavi kwa sababu shetani ni mdanganyifu na mlaghai. Kumbe tunapopita katika njia nyembamba ni kipindi ambacho tunamlilia Mungu ili tuweze kupata ushindi katika njia hiyo. Lakini tunapobweteka na kuacha kumtazama Yesu na kuacha katika maombi, hakika tutapita katika mlango ulio mpana ambao watu wengi wanapita katika mlango huo. Ndugu zangu, niwaambie kwamba Mungu atusaidie katika kipindi hiki, njia iliyo nyembamba tuweze kuipita hiyo, hata kama inaonekana imesonga, sisi sote tunaalikwa tupite katika njia hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na pia tunapojiandaa kumpokea Yesu, maandiko matakatifu yanatuhitaji tushike amri za Mungu. Haleluya! Haleluya! Tuzishike na kuziishi amri za Mungu. Mhubiri 12 mstari wa 13 anasema, hii ndiyo jumla maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nao uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Ndiyo impasayo mtu. Zile amri 10 ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Amri 10 zinazopatikana katika kitabu kile cha Kutoka 20 pale mstari wa 3 hadi wa 17, hata Kumbukumbu ya Torati 5, utazipata zile amri ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Hapo ndio mahala penye vita. Shetani amepaatamia hapo ili kuupoteza ulimwengu. Anatafuta kila njia wewe mwanadamu uzivunje amri za Mungu ili upotee. Yesu anapokuja ukose ufalme wa mbinguni. Nataka niwaambie, tutazitii amri za Mungu kwa neema ya Yesu Kristo. Haleluya! Lakini lazima tuonyeshe nia. Tuonyeshe nia. Mungu anaposema usiwe na miungu mingine, muombe Mungu akusaidie uwe na umwamini Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi, aliyejidhihirisha katika umbo la mwanadamu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, umwamini huyo. Mungu anaposema usijifanyie sanamu ya kuchonga, achana na ibada za sanamu. Wapendwa mnaonisikiliza, Wakristo wenzangu, achana na ibada za sanamu. Wachungaji, Mungu awasaidie. Achana na ibada za sanamu, ni machukizo kwa Mungu wetu. Hapendi. Anasema kwamba sifurahii heshima yangu apewe sanamu. Mungu hafananishwi na sanamu hata siku moja. Ndio maana tena mbaya zaidi, tunapomwabudu na kusujudia, unaipigia magoti sanamu. Achana na ibada za sanamu, ni machukizo mbele za Mungu wetu. Mungu anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ndivyo ilivyo. Jina la Mungu ni takatifu mno. Jina la Mungu ni takatifu mno.
Na ndio maana anasema kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Kumbe jina lake ni kuu ambalo linahitaji heshima kubwa. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ndugu zangu wapendwa, Wakristo wenzangu kote ulimwenguni, na waomba kwa neema Yesu Kristo itunze Sabato, siku ya saba ya juma, ambayo ni siku ya Jumamosi, ambayo Mungu aliiweka, aliisimika tangu dunia hii iliwekwa, tangu dunia hii ilipoumbwa. Ile baada ya kuumba siku sita, siku ya saba akapumzika yeye. Na ndipo Mungu aliwataka wanadamu na wenyewe walioumbwa kwa mfano wake, kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Basi kama Mungu alipumzika siku ya saba, na wewe unapaswa kupumzika siku ya saba, kwa sababu wewe ni sura yake. Na Mungu anasema Sabato ni yake, si yako. Wewe umepewa kwa sababu wewe ni mtu uliyeumbwa kwa mfano wake. Na ndio maana nataka wewe mwanadamu uliyemtawala, wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wake, na wewe kama yeye alipopumzika siku ya saba, na wewe upumzike vivyo hivyo. Haleluya! Haleluya! Kumbe ndugu zangu wapendwa, tuitunze siku ya Sabato. Ni siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, ambayo Mungu aliiweka mwenyewe na ya uhakika. Ya uhakika. Sawa, ingawa sisi wa Kristo wengi tunatunza Jumapili, lakini nataka nikwambie kwa siri ya ajabu, hiyo sio siku ambayo Mungu aliichagua. Hiyo sio siku ambayo Mungu aliichagua. Hiyo ni siku wanadamu waliiweka katika maandiko matakatifu. Haleluya! Haleluya! Hiyo ni siku ambayo wanadamu waliiweka tu. Sasa katika ujumbe wa malaika watatu, Mungu anawataka wanadamu warejee katika siku takatifu aliyoiweka yeye mwenyewe kama andiko lake. Kama andiko lake. Tumpe heshima Mungu wetu kwa kutunza Sabato. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu tunamngoja Yesu kuja kutawala. Na yeye anapokuja kutawala, siku ambayo ataabudu ni siku ya saba ya juma, ambayo ni Jumamosi. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya 66 ukianzia mstari wa 22, 21, 22, 23, utapata pale kwamba itakuwa mbingu mpya na nchi mpya. Sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu. Kumbe ninawaomba watu wote mnaonisikiliza kwa jina la Yesu, haleluya. Kwa jina la Yesu, watu wote tutunze Sabato, kwa sababu ni siku ya Mungu wetu, siku yenye heshima ambayo Mungu aliweka mwenyewe. Ebu Mungu tumpe heshima yake, si mwanadamu, si mwanadamu. Wapendwa, tumekuwa na mafundisho mengi kuhusiana na Sabato. Tumekuwa na mafundisho mengi kuhusiana na Sabato kwa sababu ni mahala ambacho kichaka ambacho shetani amejificha kwenye kichaka hicho ili awaangamize walio wengi. Lakini kwa neema ya Yesu Kristo, habari njema inapohubiriwa kwa watu wote, hakika watu wengi watafunguliwa macho yao na kuona ukweli huu na kuufuata. Haleluya! Haleluya! Tunamshukuru Mungu, anatuma Roho wake Mtakatifu anayefanya kazi ndani ya mioyo ya watu, na sasa watu wanatambua, wanatofautisha ukweli na uongo. Ukweli na uongo. Yupi wamfuate? Wamfuate Mungu au wamfuate mwanadamu? Wamfuate Yesu au wamfuate Konstantino? Unajua Konstantino ndiye aliyesababisha ulimwengu huu mwaka 321, mwaka 321 baada ya Yesu Kristo. Mwaka 321 ndipo huyu mfalme wa Roma alibadilisha akasema kwamba jamani, tuachane na siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, tuweke siku ya Jumapili, Dominika, na itakuwa ndio siku yenye heshima. Na ndivyo wakafuata kwa mtindo wa namna hiyo. Lakini leo hii Mungu anapotufunulia sasa na tunapotambua jambo hili, ni wakati wa kufanya mabadiliko, ni wakati wa kufanya matengenezo, ni wakati wa kufuata neno la Mungu, si la mwanadamu. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu sisi wanadamu wote, adui yetu mkubwa ni shetani. Adui yetu mkubwa ni shetani.
Madhehebu yote mtambue kwamba adui yetu mkubwa ni shetani. Kumbe vita yetu iwe ni kwa shetani, si kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu sisi tumekombolewa kwa jina la Yesu, lakini shetani amelaaniwa, amelaaniwa, anangoja kupotea milele, mdanganyifu mkuu huyo. Haleluya, Bwana asifiwe. Kumbe ndugu zangu wapendwa, ninawaalika tuitunze Sabato kama andiko la Mungu. Tuitunze Sabato kama neno la Mungu. Tuitunze Sabato kama ni sauti ya Mungu mwenyewe. Ndipo hata Yesu atakapokuja tutakuwa tayari kumlaki na kuishi pamoja na yeye milele na milele, milele na milele. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kumbe amri za Mungu, waheshimu baba na mama. Wazazi wetu tuwapende sana. Omba Roho wa Mungu akusaidie kumpenda mzazi wako. Kumpenda mzazi wako. Unajua dunia siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Watu watakuwa wanapiga wazazi wao. Watu watakuwa wanawatelekeza wazazi wao. Hiyo ni hatari katika maisha yako. Ukitaka baraka ya kweli katika ulimwengu huu na maisha marefu kama Biblia ilivyoahidi, lazima tuwaheshimu wazazi wetu. Haleluya! Haleluya! Hata mimi mwenyewe nina mzazi wangu. Bwana asifiwe sana. Mzazi wangu namtembelea, nabeba mchele na mama, unajisikiaje? Mama amechoka. Wakati nakumbuka alipokuwa kijana, mama huyu alikuwa akihangaika huku na kule, ananitafutia chakula, anakwenda kule na kule, analeta ndizi, analeta machungwa, anakwenda kusaga unga, anapika ugali. Naona mama anavyosonga ugali pale, anaupakua sahani nyingine ya baba, sahani nyingine ya watoto, sahani nyingine ya wageni, labda kama wageni wako pale. Mama anahangaika. Lakini sasa mama yangu amekuwa mzee. Amekuwa mzee. Naona jinsi picha inanijia, nasema kweli wakina mama hawa wamefanya kazi kubwa ya kutulea, na ndio maana tunapaswa kuwaheshimu na kuwapenda na kuwahudumia. Haleluya! Angalia na wewe ulipokuwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, mama alipokuwa akikupaka mafuta, anakupaka mafuta katoto, unakwenda shuleni. Unakwenda shuleni, anakuvisha na kutafutia nguo. Yote hii ni upendo wa kina mama kwa watoto wao, upendo wa baba kwa watoto wao. Kumbe tunapokuwa watu wazima, tumepata mali, tumepata heshima, lazima tuonyeshe, turudishe fadhili kwa wazazi wetu, ingawa hatuwezi kukamilisha zote, kwa sababu wametenda mambo makubwa. Katoto wewe, leo hii uko Gilgal, leo hii uko chuo kikuu, leo wewe ni waziri, wewe leo ni mtu mkubwa. Kumbuka ulipokuwa mtoto mdogo unajikojolea. Mama anahakikisha kwamba anakupukuta, anakuosha, hasikiki nyaa. Hasikiki nyaa. Mama huyo, wazazi hao. Ndio maana Mungu anasema mtu asiyemheshimu mzazi wake hana akili huyo. Huyo lazima alaaniwe, na hata mbinguni haendi. Haendi kwa sababu hujamheshimu mzazi wako. Wazazi hawa tuwaheshimu sana, tuwapende sana, tuwahudumie sana. Haleluya! Haleluya! Mpendo unanisikiliza, ndivyo amri za Mungu zinavyosema. Waheshimu wazazi wako, usiue, usizini, usizini, usiue. Achana. Tunapompokea Yesu, tuachane na uaji, tuachane na uzinzi. Uzinzi sio peremende. Wapendwa wasikilizaji wangu mnaonitazama, uzinzi sio peremende. Unasema nalamba tamu, nalamba tamu, nalamba tamu. Hiyo sio pipi. Hiyo sio pipi. Mungu aliweka tabia ya mahusiano kati ya mke na mume kwa utaratibu maalum. Kwa utaratibu maalum. Nyinyi watoto lazima mjiangalie sana. Mnapokwenda likizo usiseme nagawa peremende, nagawa peremende. Hiyo ni tabia ambayo Mungu inamchukiza sana.
Inamchukiza sana kwa sababu Mungu aliweka tabia ya mahusiano kati ya mke na mume ni kwa ajili ya kuendeleza kizazi duniani. Haleluya! Haleluya! Kuendeleza uzazi duniani, tena kwa mpangilio maalum. Tena kwa mpangilio maalum. Mnaoana hata ukoo wa baba, ukoo wa baba, ukoo wa mama, ukoo wa binti, ukoo wa kijana, lazima utaarifiane, kila kitu kiende kwa utaratibu mkubwa vizuri tena kabisa. Sio kuchukuana chukuana kama kuna jogoo zetu pale, jogoo zetu pale. Yaani wale jogoo mimi nacheka sana. Ni jogoo wenye fujo. Kila mmoja anabeba mke wake, akimwacha huyu anabeba mke mwingine, akiacha yule anabeba mwingine. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, si kama jogoo wala kuku. Haleluya! Haleluya! Kumbe ndugu zangu, Mungu anaonya uzinzi. Ni tabia chafu. Tunapomngojea Yesu lazima tuziache. Haleluya! Lazima tuziache tabia zote, kwa sababu Yesu yuko mlangoni. Yesu yuko mlangoni. Tabia hizo tuziache. Jifunge kiuno chako. Jifunge, jifunze kujinyima. Ondoa kila aina ya ubinafsi ndani ya moyo wako, ndipo utakapoweza kushinda. Na unapomwomba Mungu atakusaidia, nao utaweza kushinda. Utaweza kushinda tabia mbaya. Utaweza kushinda tabia zinazoshindikana katika mwili wako unapomlilia Mungu, unapomwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Na pia tuwe na mwenendo mzuri, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Katika kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa 12 anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Haleluya! Kumbe katika kipindi hiki tunahitaji kuwa tujiandae kuwa na matendo mazuri, kwa sababu Yesu yuko karibu, anataka tuokolewe, tuweze kutawala pamoja na yeye milele na milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini mbili anasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio, katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 15 anasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, mwisho kabisa tukeshe na kuomba. Haleluya. Kipindi ambacho Yesu anakuja kutawala, kwa sababu yuko mlangoni, yuko karibu sana, na tumeona dalili wakati wowote. Huenda hata napotaka kutoka hapa Yesu amekuja. Sasa nataka niwaambie kwamba kipindi hiki tuwe watu wa kukesha na kuomba. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Viuno vyenu, mstari wa 35, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Haleluya. Heri, mstari wa 37, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambia, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Haleluya. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Bwana asifiwe sana. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala singeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Haleluya. Bwana akasema, mstari wa 42, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo.
Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyote. Haleluya. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Naomba uchukue maneno hayo, uwe mtu wa kukesha na kuomba. Mungu awabariki sana ndugu zangu wapendwa. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Tuwe watu wa kuomba, watu wa kukesha. Chukua angalau katika wiki, funga mara moja kwa ajili ya kumlilia Mungu akupe ushindi. Bwana asifiwe. Akupe ushindi kwa sababu anakuja Yesu. Je, utakuwa mmojawapo katika wale watakaookolewa? Lakini siri kubwa ambayo unapaswa kuijua ni hii: uwe mtu wa kukesha na kuomba na kumlilia Mungu. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, tutakapofanya hivi, Mungu wetu ni mwema na mwaminifu, atatusaidia kushinda dhambi zetu na mabaya yetu, nasi tutaokolewa. Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, utawala wa Kristo. Ukisoma katika kitabu kile Utawala wa Kristo, katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema wala hapatakuwa na laana yoyote tena. Huo ndio utawala wa Yesu. Utawala wa Yesu hakutakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Mungu atatufanya sisi tusiwe na laana tena. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, naomba tuishie hapo, muda wetu nakwenda sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kushinda mabaya ya ulimwengu huu na kupata nafasi ya kuokolewa na kupata uzima wa milele? Wangapi wanasema hivyo? Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi watapiga tarumbeta kwa ajili ya kuambia wenzao habari njema hizi kwamba Yesu yu karibu, anakuja kutawala? Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Naomba tuweze kuomba. Mtakatifu Baba mbinguni, tunajua hakika unakuja kutawala kwa sababu yote uliyosema yametimia na ahadi zako ni za kweli na amini. Baba, tunakuomba kupitia mahubiri haya, andaa jeshi kubwa, andaa watu wako watakaopiga tarumbeta kwa kiwajulisha wanadamu wenzao kwamba wewe Yesu unakuja kutawala. Wape nguvu, wape uwezo, lete uamsho wa kweli katika maisha yetu haya, ili Baba habari njema hizi zikaenee katika ulimwengu mkuu, ulimwengu wote kwa kasi kubwa, katika jina la Yesu tunaomba hayo. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndio tamati ya kipindi chetu cha siku ya leo ambayo kilikuwa kinakwenda kwa kichwa kinachosema ujumbe wa malaika wa saba. Naamini kwamba mtazamaji umepata kubarikiwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda ambaye anaendelea kutoa masomo hayo mahali hapa. Kubwa zaidi ya yote, katika yale yote ambayo tunapaswa kuyafanya huku tukisubiri utawala wa Yesu Kristo, ni kuzishika na kuziishi amri za Mungu. Anthony.
Naam, kipindi tunatamatisha, lakini usisite kutufuatilia kupitia Gilgal Television. Moja kwa moja utatupata pale YouTube, lakini usisite kusubscribe, kucomment na kulike.
Lakini kupitia Star TV unaweza kutupata kupitia Star TV Habari pale YouTube pamoja na Instagram. Sambamba na hilo, unaweza kuendelea kutuma ujumbe wa moja kwa moja ambao utatuma kwetu kupitia nambari 0628 55 50 97. Kupitia ujumbe wako tutapata kusoma mahali hapa, ikiwa ni maombi, ikiwa ni maswali, basi yote yatapata kujibiwa mahali hapa. Naamini kwamba tumefikia mwisho kwa siku ya leo.
Na hatuna la ziada.
Amina.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu